Na mtazamaji, katika makala yetu kuhusu Naifahamu China leo tunakuelekeza katika kurunzi yetu katika uzalishaji mbegu bora ambazo zimeimarisha kilimo cha mpunga huku wakulima wakipata mavuno maradufu mkoani Hunan. Tazama.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Kufuatia kumalizika kwa mfumo mkuu wa kiwanda cha kuzalisha mbegu mjini Yingfengqiao, mji wa Yiyang mkoani Hunan, katikati ya China, uzalishaji wa mbegu hautafanyika tena katika mashamba, bali utafanyika kiwandani. Hatua hii italeta mabadiliko makubwa katika kilimo cha mpunga unaopata mavuno mara mbili kwa wakulima wakuu wa mpunga katika msimu wa kilimo wa majira ya mchipuko. Zamani wakulima walianza kuzalisha mbegu Machi 20 wakati hali ya hewa ilianza kuwa ya joto, na mchakato huo ulichukua karibu siku 36 kabla ya kuhamisha mbegu shambani. Kama hali ya hewa ikiwa mbaya, mbegu hizo zilikufa. Kuchelewa kupanda mpunga mwezi Julai, mchele wa msimu wa mapema utachaguliwa kulingana na muda wake mfupi wa ukuaji, ambao pia ulisababisha mavuno hafifu kwa aina zilizochaguliwa. Lakini sasa uzalishaji wa mbegu unafanyika kiwandani, hatua inayoweza kuanza Machi 10 chini ya usimamizi wa kidijitali. Uzalishaji huo unaweza kumalizika ndani ya siku 22 na upandaji wa mbegu shambani unasogezwa mbele mpaka mwanzoni mwa mwezi Aprili. Zaidi, wakulima wanaweza kuchagua aina za mpunga zinazochukua muda mrefu kukua na mavuno mengi. Mwaka huu Hunan inapanga kuanzisha ama kukarabati viwanda 3797 vya kuzalisha mbegu vinavyoweza kuchukua eneo la ukubwa wa mita za mraba milioni 18.04 katika kaunti na miji 117. Mahitaji makubwa pia yametoa fursa nyingi kwa kampuni zinazotengenezwa zana za kilimo. Katika kaunti na wilaya nyingi za Yiyang, kampuni nyingi kwa sasa zinatoa huduma za uzalishaji wa mbegu, huku nyingine zikitoa huduma mahususi kwa wakulima kutegemeana na uwezo wao wa operesheni. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.